Nguvu mashinani. Asanteni sana. Mimi naenda na dakika 2. Unajua Mluhya, adui ya Mluhya ni Mluhya. Na hiyo kitu ilianzia kwa wananchi chini, ikapanda mpaka kwa viongozi wetu. Viongozi wetu wa Luhya walitufunza kuchukiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sasa mimi, tukitaka tuongoze hii nchi, ni Waluhya tushikane kuanzia chini. Unajua mtu kama Gavana Natembeya, mimi nampenda na tena simpendi, lakini nampenda. Reason ya kwanza ni Mluhya mwenzangu, ndio sababu nampenda. Simpendi kwa sababu pia akiongea, yeye huwa anatusi Waluhya wengine pia. Unajua, in leadership, every region iko na kiongozi wa hiyo region. Wewe ukiongea ukiwa Trans Nzoia against Mudavadi in Vihiga County, yule Mluhya wa Vihiga hatakupokea, bado atakuchukia. Wewe ukiongea vibaya ukiwa Trans Nzoia County kwa another leader in Busia, kiongozi wao wa Busia, ule mwananchi wa Busia, Mluhya wa Busia atakuchukia. Sasa Natembeya mwenyewe alicreate hii uadui wake. Alijitakia mwenyewe. Unajua mimi nimeishi nikisupport Waluhya sana, viongozi wetu. 2013, wakati ya Amani Coalition, Mudavadi alisimama kama president. Waluhya hawakupigia Mudavadi kura. Mudavadi alipata kura na Waluhya wa kaunti mbili. Ilikuwa Bungoma County na Trans Nzoia County. Ndio alipigia Mudavadi kura ya upresident 2013. Akapata 400,000. Kwa sababu gani? Eugene Wamalwa alikuja Bungoma akatuomba. Akasema, "Sasa saa hizi imefika wakati ya Mluhya kuongoza, tuchukue kiti ya upresident." Sisi watu wa Bungoma na Kitale tukafuata Mudavadi. Lakini watu wa Kakamega wakasema Mudavadi hawezi, wakapigia Raila kura. Unaona? Sasa siasa yetu Waluhya, sisi hatutakiani. Sisi ndio wote tunajigonga wenyewe. Akiinuka juu tunapiga kichwa ili akufe. Lakini imefika sasa wakati Waluhya tufungue macho, tuache kutumiwa. Unajua mimi nimekaa hapo roho ikaniuma sana kusikia kiongozi akisema Waluhya ni tumbo tu, akishashiba amewachana. Na wao, nimeona youth leader wa Homa Bay, Oburu Odinga, akasema, "Mimi niko jikoni, hamwezi nitoa jikoni." Kwani anafanya nini jikoni? Jikoni sio choo. Jikoni ameenda kukula. Sasa kama kuna watu wanawekanga tumbo mbele sana na huwa wanajificha, ni our brothers from the Lake Region. Mjaluo akikula haongeangi. Yeye anakula akimeza polepole. Hao sasa ndio watu wa tumbo, kama hamjaijua. Mtu wa tumbo mmoja alisema akatuambia, "Hii financial bill ni mbaya." Vile aliingizwa kwa ofisi na hiyo tumbo yake akasema, "Kumbe ilikuwa mzuri. Makosa ilikuwa tu kidogo." Sasa watu wa tumbo ni watu wa Nyanza. Na mimi nitamalizia hivi, juu masaa yangu imeisha. Natembeya kushikwa haikuwa makosa, wanamprepare kwa leadership. Yeye aangalie njia zake na asipige serikali sana pia, aongee na hekima, atafika mbali. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana.